Za wakati huu mtazamaji wa Ngale Sports, jina langu ni Rabia Mzava. Leo katika kipindi hapa tuna mchambuzi wa michezo ambaye tunaenda kuzungumzia mada kuu ya wachezaji wapya wa Yanga ambao tumewaona katika mechi yao ya kirafiki pale wakicheza na Rayon Sports katika mji wa Kigali, Rwanda. Ataenda kuzungumzia yeye amewaonaje, wanaenda kuanzaje msimu 25 26 wachezaji wa Yanga. Naam, habari za sasa hizi?
Njema, mambo ni mazuri. Wachezaji wa Yanga wapya tumewaona katika ile Rayon Sports Day, lakini mmoja wa wachezaji ambao tamani kuwaona kwa ukubwa wake alikuwa ni Bwana Conte, Moussa Balla Conte. Conte ambaye usajili wake ulishtua sana, lakini vuta ni kuvute zilikuwa nyingi. Pressure pengine ilikuwa kubwa sana kwa upande wake na kile ambacho kilikuwa anatakiwa athibitishe. Kwanza ameonyesha yeye ni kiungo aina gani. Sio kiungo mzuri sana kwenye kupanda juu, kufanya timu pengine imtegemee yeye kwenye kushambulia. Badala yake anaonekana timu inatakiwa kumtegemea yeye kwenye kulinda zaidi, sababu ya muda mwingi alikuwa amejikatia kipande kidogo cha chini ambacho alikuwa anacheza mbele ya mabeki wakati wa Yanga. Kwa mchezo ule alikuwa ni Aziz Andabwile pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini unajaribu kuangalia kile ambacho alikuwa na offer. Yes, kazi nzuri, lakini hata quality pia ya mchezo wenyewe kwa wachezaji wa Yanga iliamua kwenda kuadhibu Rayon Sports.
Lakini msemaji wa Yanga alisema kwamba timu ina siku 10 tu. Kocha amepewa wachezaji ndani ya siku 10. Wewe hilo unalizungumziaje, tukizungumza kwenye ubora wa wachezaji ulioonekana katika mechi ile ya kirafiki?
Inawezekana kawa wana siku 10, lakini ubora wa mchezaji upo siku zote bila kujali kwenye kipindi cha mapumziko ama kipindi ambacho timu inacheza. Kwa hiyo kilichotokea ni dakika 90 ndizo ambazo ziliamua mchezo huo wa namna gani, kwa maana quality ama ubora wa wachezaji wa timu zote mbili. Kwa hiyo nilichokiona mimi ni ubora wa wachezaji mmoja mmoja, lakini sio utimu wa Yanga wanacheza kucheza mnaenda kucheza mchezo wa aina gani katika msimu mpya. Kuanzia kwa kocha Romain Folz hakuwa na wakati ama nasema hajapata ile 100% timu ambayo anahitaji, lakini mchezaji mmoja mmoja akiwemo Dumbia tumemwona akicheza, lakini pia Boyeli Andy alifunga goli, kiwango cha Pacome Zouzoua. Pengine tunachoweza kuzungumza ni mabadiliko ya kimajukumu ambayo alionyesha Max Nzengeli kucheza kama namba 8 mchezo uliopita, lakini kwa Pacome Zouzoua jezi namba 10 alivyoweza kuimeza pressure na kutumia nafasi vizuri na kuonyesha ukubwa wake. Lakini wachezaji wengi wapya wa Yanga ilihitaji ama inahitaji muda zaidi ama tuone mechi nyingine zaidi ili tuone tuanze kwa describe kwa ubora wao kwa wachezaji mmoja mmoja, kwa sababu timu bado haikucheza kama timu, kwa sababu kumbuka inawakosa pia baadhi ya nyota akiwemo Mudathir Yahya eneo la kiungo, lakini pia eneo la ulinzi Dickson Job kukosekana kwake Ibrahim Abdullah, kuna ingizo jipya la mchezaji kama Mohamed Hussein hapo eneo la kushoto. Kwa hiyo bado unaona licha ya kwamba alishinda mchezo tumeona kwa dakika 90, lakini kwa nyota wapya nadhani imehitaji muda hata kwa na ukimwangalia sasa anavyocheza, mchezaji ambaye anaonekana mchezaji mzuri kutoka pembeni kuingia kati ama nyuma ya mshambuliaji, lakini alihitaji muda ama anahitaji muda ili kuthibitishia kwamba yeye ni bora katika hilo eneo la juu kwenye kusukuma mashambulizi kwenye lango la timu pinzani.
Lakini hapo hapo Yanga Afrika anaonekana kama kuna udoji fulani wa kwenye kusajili kwenye safu nzima ya ulinzi. Tuliona kiwango cha Bakari Nondo Mwamnyeto licha alishinda goli, lakini tuliona pengo kubwa sana dhidi yake yeye na Azizi Andabwile. Unalizungumziaje hili? Kuna usajili, maana wamesajili sana mbele kuliko kuangalia nyuma.
No, Yanga nyuma wajitosheleza. Nikisema wajitosheleza namaanisha katika eneo la ulinzi wa kati tayari wachezaji watatu na wanne ndio huyo Azizi Andabwile ambaye pia anaweza kucheza kama kiungo. Maanake una Mwamnyeto, una Dickson Job, alafu una Ibrahim Abdullah ama Ibrahim Ahmad Bacca. Hao ni walinzi watatu ambao wamekuwa wakipata nafasi msimu uliopita. Mwamnyeto kwa anasubiri benchi ama anaingia na kutoka. Azizi Andabwile alicheza pia mechi za mwanzoni kwa msimu uliopita mpaka nadhani Yanga alipoteza zile mechi mbili dhidi ya Azam na dhidi ya Tabora. Mechi moja alicheza katika moja ya zile mechi. Kwa hiyo unajaribu kuangalia ukisema watoshi kwenye engo ipi? Wanatosha kwa sababu kutoa mgongo kuanzia msimu uliopita kuanzia kwa walinzi bado huko vile vile nyuma una Djigui Diarra, Katikati una Ibrahim Abdullah, lakini pia Dickson Job. Manake mpaka hapo wamebakiza ubora wao ule ule. Bado Mwamnyeto yupo ambaye alikuwa anasubiri bench, una ingizo jipya hilo la Aziz Andabwile katika hilo eneo. Manake una wachezaji wawili, amini wachezaji wanne katika eneo moja. Kwa maana kila nafasi ina wachezaji wawili. Kwa mmoja akiumia mwingine anapata nafasi. Kilichotokea mchezo uliopita ilikuwa ni kuto kucheza kwa muda mrefu kati ya hao wachezaji, kwa maana ile partnership ndio ilikuwa haipo. Lakini haimaanishi kwamba si wachezaji wazuri. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la muda wacheze pengine mechi mbili mechi tatu, tuone combination yao inakuwa kwa mtindo gani, kama ambavyo imekuwa Dickson Job na Ibrahim Amin na Mwamnyeto, lakini pia Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah. Kwa hiyo kwangu mimi naona Yanga wanajitosheleza, ni swala tu la muda kuona pattern ambazo zinakuja kuongezeka katika chini ya msimu mpya, chini ya Romain Folz.
Ameondoka striker wa Yanga ambaye alikuwa akionekana ni bora sana hasa kwenye michuano ya CHAN. Amefanya vizuri sana.